Watu 20 kufa baada ya bwawa la kizamani la Kijabe kuvunja miamba. Naam, ikiwa ni mnamo tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2024, mida ni ya saa 2 za asubuhi saa za Afrika Mashariki. Ujambo, ni tumaini langu buheri wa afya ukiwa mahali popote pale unaponipata ukiwa. Karibu katika habari za hivi sasa kusomewa nami Alex Waita. Yote 9 10, basi tuanze na yaliyomo. Watu 20 kufa baada ya bwawa la kizamani la Kijabe kuvunja miamba. Mwili mmoja kati ya miwili iliyosongwa na maji ya mto wa Enkare Narok kupatikana. Tarehe ya kufungua shule za upili na msingi kuahirishwa kwa wiki moja. Habari kamili. Katika usiku wa kuamkia leo, imeweza kuripotiwa kuwa watu 20 wamekufa baada ya bwawa la kizamani la Kijabe kuvunja miamba na maji kuvuka. Mkasa huu umekitika katika eneo la Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru. Nyumba za wakazi wengi wa eneo hilo zimesongwa na maji, ambapo wengi wameachwa bila makazi. Kulingana na wakazi wa eneo hili ni kuwa mvua mkubwa unaoshuhudiwa nchini umesababishia viwango vya maji katika bwawa hilo kupanda kwa kina cha juu, jambo ambalo limesababishia kuta zake kushindwa kustahimili uzito wa maji, hivyo kupasuka. Watumiaji wa barabara kuu ya Nakuru Mai Mahiu wanaarifiwa kutumia njia nyingine kwa kuwa barabara hiyo imefurika kutokana na maji mengi ya bwawa hilo. Kwingineko ni kwamba mwili wa Eric Mtuku uliosongwa na maji ya mto Enkare Narok umepatikana kilomita 10 kutoka mahali walipoangukia. Eric alikuwa ni mwanagenzi wa mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Masai Mara. Mwili huo umepatikana katika zoezi ya siku ya 4 ya kuitafuta. Mwili wa mwanafunzi mwenzake waliosongwa na maji pamoja bado hujaweza kupatikana. Zoezi ya siku ya 5 ya kuendelea kutafuta mwili huo imeng'oa nanga asubuhi ya leo mida ya saa 1:30. Mola zidi kupumzisha roho zao mahali pema peponi. Mbali na hayo, katika masuala ya elimu ni kuwa tarehe ya kufungua shule za upili na msingi imeahirishwa kwa juma moja. Hii ni kulingana na ripoti ya waziri wa elimu Daktari Ezekiel Machogu. Ripoti hiyo ilitolewa usiku wa manane mwendo wa saa 7. Sababu kuu ya kusitisha shule kufunguliwa ni kutokana na mvua mkubwa unaoshuhudiwa katika sehemu nyingi hapa nchini. Shule nyingi zimetumika kama maeneo ya ukimbizi kutokana na yale mafuriko yanayosababishwa na mvua kubwa inayoendelea. Aidha, wananchi wengi wamelalamikia kitendo hicho cha kutoa ujumbe wakati kama huo. Hii ni kuwa wanafunzi wengi walidamkia kurudi shuleni bila kujua tarehe imeahirishwa. Na hadi kufikia hapo, mtazamaji na hata msikilizaji wa runinga pendwa WM-WAITRES Media, tumefikia tamati ya habari zetu hapa ndani ya WM-WAITRES Media. Nimekuwa wako Alex Waita.